Njia ya msingi ya kweli ambayo kwa hiyo watu watamcha Mungu. Mwimbaji ameimba miezi miwili, anaacha, anajikalia, yuko na anastarehe na dunia. Mungu mwili amemchukua, anafanya huko. Baada ya miezi 6 anakuja, nimekuja kujiunga na kwaya. Ninyi wenye viti wa makwaya, ninyi viongozi wa makwaya, kama mmeshindwa na kwaya zivunjeni. Mshirika atakaaje miezi miwili nje, alafu baadaye aje aingie kwenye kwaya. Siku nikiona tena, leo ni mwisho, natangaza na navunja kundi. Anakaa kwenye uovu, yuko na starehe na dunia, alafu anarudi kanisani kuja kuimba. Nani kamuita? Fanyeni nje. Acha madhabahu ya Bwana ikae kama ilivyo. Acha madhabahu ya Bwana tuitumikie tulioamua kutumika, wala sio ya kuchezea. Mnarudishana rudishana tu, mnarudishana rudishana tu. Nani kawaambia tabia hiyo? Hizo miezi zote zilizofanya Simba alikuwa wapi? Si zinaa? Si uzinzi? Au ni uchawi amebebelea? Si mizimu na mitambiko? Na madhabahu ya Bwana mnaichanganya. Nitamke vibaya juu yenu mtapata shida. Sitaki kutamka neno lolote leo, ila nina maonyo. Chagueni mtakayemtumikia, chagueni mtakayeenda naye, chagueni kwamba ni miungu ya babu zenu, chagueni. Hata kama ni mpiga vyombo, anapojitenga kae, tutatafuta baadaye wa kukodi, tuwalipe hela waje wapige. Alafu ndio mnakuja kujitembeza hapa. Mungu mwili, katika jina la Yesu leo nimekuja kumpinga. Na sitaki kusikia Mungu mwili anaendesha mahali hapa. Wewe acheni madhabahu ya Bwana, msituchanganye. Mtakapopenda huduma mfanye huduma, mtakapochoka huduma. Bwana alikuwa na sababu za kutoa. Alikutoa ili uje utambulike utumishi wako. Alikutoa ili ueleweke utumishi wako. Wanaoabudu miili yao ni wengi kanisani, wamefanya mambo yasiende sawa sawa. Miili imemiliki maisha yao, miili imeleta maangamizi. Ndio maana unaona watu wako tayari waimbe tu, lakini walete kwenye shughuli zingine.